Kichwa cha somo: wazo la Mungu. Wazo la Mungu. Andika kichwa cha somo, wazo la Mungu. Sema amen. Wazo la nani? Yeah. Wazo la Mungu. Wazo la Mungu. Unaweza ukajiuliza kwa nini leo tunajifunza hivi, lakini tutakapokuwa tunaelekea mbele utaelewa kile ambacho Mungu anataka ujue. Andika wazo la Mungu. Kila mtu ana wazo, si ndio?
Amen.
We una wazo, mimi na wazo, Mungu pia ana wazo. Mungu pia ana nini? Mungu ana nini?
Ana wazo.
Mungu ana wazo. Kwa kuna wazo la mtu binafsi na kuna wazo la Mungu na kuna wazo la adui. Sema amen.
Amen.
Kuna wazo la mtu binafsi, alafu kuna wazo la Mungu, alafu kuna wazo la adui. Haleluya. Ndio maana tunaona Biblia itatuwekea wazi kidogo ama itatufunulia vitu fulani kidogo. Tunaona kama Mungu, kabla Mungu hajaumba dunia, kabla hajaiumba dunia aliwaza. Sema amen. Tunataka kuona wazo la Mungu juu yetu likoje, ama juu ya maisha yako likoje. Kabla Mungu hajaiumba dunia, cha kwanza alichokifanya aliwaza, alikaa akawaza. Yanatokana na fahamu zetu za kawaida, ni kwa sababu tumesoma, wakati mwingine yanatokana na uzoefu wetu wa vitu fulani. Ndio maana unakuta mawazo yetu mara nyingi yanakuwa yanafeli, lakini mtu yeyote ambaye anatembea na wazo la Mungu, anaanzisha kitu katika wazo la Mungu, wazo la Mungu linaambatana na neema ya Mungu. Kwa hili jambo lazima uone linaendelea vizuri ama linafanikiwa. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tunaona kabla ya dunia kuumbwa, Mungu aliwaza. Aliwaza sana. Alikaa akatafakari, alikaa akawaza, alafu ndipo akafanya kitu. Ndipo akafanya kitu. Wazo ni nini? Wazo ni nini? Andika hii. Wazo ni matokeo ya jambo fulani. Wazo ni matokeo ya jambo fulani. Wazo la Mungu ni matokeo ya jambo fulani litakaloweza kubadilisha historia ya maisha ya kwako. Wazo ni matokeo. Wazo la Mungu ni matokeo ya jambo fulani litakaloweza kubadilisha historia ya maisha yako. Hilo ni wazo la Mungu, ni matokeo ya jambo, na hili jambo linaweza kubadilisha maisha, linaweza kubadilisha historia, linaweza likakutoa kwenye umasikini, linaweza kukutoa kwenye ufukara, linaweza kukutoa kwenye laana, linaweza kukutoa kwenye eneo fulani na kukupeleka kwenye eneo fulani. Kwa hiyo wazo la Mungu ni matokeo ya jambo fulani, na hilo jambo linaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Na wazo linalotokana na Mungu, andika hiyo. Wazo linalotokana na Mungu limeambatana na neema ya Mungu. Wazo linalotokana na Mungu limeambatana na neema. Kuna neema fulani. Kuna neema fulani limeambatana na hilo wazo. Unapotamani kuanzisha biashara fulani, labda ile biashara inatokana na Mungu, labda ni wazo ambalo Mungu alikupatia kwamba anzisha biashara ya ufugaji.
Anzisha biashara fulani, Mungu amekupatia hilo wazo. Kwa hiyo hilo wazo lilikaa ndani yako, lilikuja ndani yako, ukasikia uanzishe kitu fulani, nianzishe biashara fulani. Maana yake wazo la Mungu siku zote linaanzia ndani ya mtu. Wazo aliji tu hivi hivi. Wazo la Mungu linaanzia ndani, linakupa utulivu, unapata utulivu kwa sababu ni wazo ambalo linaanzia ndani, linakupa amani, linakupa utulivu. Ndio maana mtu yoyote ambaye ameanzisha biashara lakini ni wazo linalotokana na Mungu, hiyo biashara imejaa neema. Hilo wazo limeambatana na neema fulani. Kwa hiyo kama ni biashara umeianzisha, ile biashara haitaishia njiani, ile biashara haitafeli, ile biashara haitakukatisha tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ili wazo linatokana na Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu linatokana na Mungu, limeambatana na neema fulani. Ile neema fulani imebeba hilo wazo la Mungu, na kwa sababu ile neema imebeba wazo la Mungu, unashangaa biashara kwa watu ambao ni wa kawaida tu, wakiitazama wanaweza kukwambia hii biashara itaishia sehemu fulani, hii biashara itaishia njiani, lakini kwa sababu lilikuwa ni wazo la Mungu na lile wazo limeambatana na neema fulani, utashangaa ile biashara inaendelea kukua, inaendelea kuongezeka na lazima utafanikiwa. Sema amen. Sema amen tena. Wazo la Mungu linatokana, wazo linatokana na Mungu, limeambatana na neema ya Mungu ndani yake. Hata shetani akipigana na lile wazo hawezi kufanikiwa, maana linatokana na Mungu. Shetani anaweza akapigana na wazo la Mungu, akapigana na wazo la Mungu, ukasikia ndani yako kukata tamaa, ukasikia ndani yako kuvunjika moyo, ukasikia ndani yako kuachana na hiyo biashara ambayo ulikuwa umekusudia uifanye, ukasikia ndani yako kuachana nayo. Kumbe ni shetani anapigana na lile wazo la Mungu. Nimesema wazo la Mungu linaanzia ndani ya mtu na kama litaanzia ndani, Mungu anakupa namna fulani ya utulivu, hautakurupuka, utapata amani fulani ndani yako, kwa sababu ni wazo la Mungu linaanzia ndani ya mtu. Ndio maana nikasema Mungu alipotaka kuiumba dunia aliwaza, hakufanya vitu kiolela. Mungu aliwaza. Nataka nikuonyeshe kwamba Mungu aliwaza. Hebu soma kitabu cha Mwanzo. Hebu soma kitabu cha Mwanzo. Hebu soma kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Hebu soma.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Maana yake nchi haikuwa na chochote, nchi ilikuwa ukiwa. Biblia inasema mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi, lakini nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi
na giza lilikuwa juu ya nini?
Ya uso wa vilindi vya
Ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso
Lakini roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini?
Wa maji.
Juu ya uso wa maji.
Mungu akasema,
Hebu sikia vizuri. Mungu alipoumba mbingu na nchi, Biblia inasema nchi ikawa ukiwa tena utupu, lakini giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema. Mungu aliposema, inamaanisha vitu vilianza kutokea. Kwa hiyo kabla Mungu akusema, mwanzoni mwa uumbaji wa mbingu na nchi, Mungu alikaa, Mungu akawaza. Mungu alipowaza, alipoona hili jambo ninaloenda kulifanya litaleta mabadiliko, Mungu akasema. Akasema nini?
Iwe nuru, ikawa nuru.
Iwe nuru, Ikawa. Kwa nini Mungu alisema iwe nuru alafu ikawa nuru? Kwa sababu Mungu aliwaza. Aliwaza. Dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, lakini giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Biblia inasema na Roho wa Mungu akatulia Juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ametulia pale. Kwa hiyo giza lilikuwepo juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Mungu pia naye alikuwepo akatulia pale juu ya uso wa maji. Biblia inasema Mungu akasema, Mungu akasema. Mungu aliposema iwe nuru, ikawa. Endelea kwa chini kidogo.
Mungu akaona, akaiona nuru ya kuwa ni njema,
Mungu akaiona nuru. Mungu akaiona. Mungu aliposema alafu akaiona nuru Ya kuwa ni njema.
ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru Na giza.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Mungu akaita nuru na giza Akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku ya kwanza. Mungu akasema. Kwa nini Mungu alisema? Kwa sababu aliwaza. Alipowaza ndipo aliposema. Kwa hiyo Mungu kama alikuwa hajawaza kufanya chochote, hakuna kitu kilichoweza kutokea. Biblia inasema Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa kilindi cha maji tu, lakini giza lilikuwepo pale pale, wala nuru haikuonekana, kwa sababu Mungu alikuwa hajawaza chochote, kwa sababu Mungu alikuwa hajasema chochote. Kwa hiyo Mungu alipowaza, aliposema iwe nuru, ndipo ikawa. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo mwanzo wa uumbaji wa dunia Mungu mwenyewe aliwaza. Mungu alipowaza, aliposema mambo yakatokea. Lakini kuna aina tatu ya wazo. Hebu andika aina tatu ya wazo, aina tatu ya wazo, alafu nikupe aina ya kwanza. Kuna aina tatu ya wazo, alafu nikupe aina ya kwanza. Aina tatu ya wazo. Wazo linalotokana na Mungu. Wazo linalotokana na nani? Nasema na kanisa. Wazo linalotokana na nani? Ya wazo linalotokana na Mungu. Mwanzo 1:26. Hebu soma. Nimesema kuna aina tatu ya wazo, lakini kuna wazo linalotokana na Mungu. Mwanzo 1:26. Biblia inasemaje?
Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
alitoa wazo. Mungu aliposema, maana yake alitoa wazo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamke na mwanaume.
mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Sema amen.
Amina.
Naona Mungu kabla hajamuumba mtu alikaa akawaza. Alafu inaonekana Mungu ili wazo ambalo alikuwa nalo, kuna baadhi ya watu walikuwa anawashirikisha. Sema amen. Kwa sababu ukisoma Biblia anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu. Inamaanisha Mungu alikuwa anamwambia nani? Inamaanisha kulikuwa kuna kakikao fulani wamekaa na kuna watu fulani alikuwa anazungumza nao. Mungu akamwambia na tufanye mtu kwa mfano. Kwa hiyo kabla Mungu hajakufanya kwa mfano wa kwake aliwaza. Kabla Mungu hajakuumba wewe aliwaza. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya mawazo aliyokuwa nayo Mungu. Wewe ni matokeo ya mawazo ya Mungu. Mungu aliwaza, aliwaza, ndipo wewe ukatokea. Kwa hiyo pasipo mawazo ya Mungu hakuna mwanadamu, hakuna mabadiliko kwenye maisha yako kiroho na maisha yako ya kawaida hayawezi kuwa na mabadiliko. Kwa hiyo matokeo ya maisha yako ni matokeo ya kile ambacho Mungu aliwaza. Wewe tunakuona leo duniani kwa sababu Mungu aliwaza tumfanye mtu kwa mfano wetu. Rudia tena hiyo andiko. Biblia inasemaje?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akaumba mwanaume na mwanamke.
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Yaani we jinsi ulivyo ni matokeo ya wazo la mtu, ni matokeo ya wazo la Mungu. Mungu alikaa akawaza.
Nimeshaandaa mazingira haya, mazingira ni nani atakayeyasimamia? Ni nani atakayetunza hii bustani? Maana yake Mungu ameandaa mazingira, lakini haoni atakayeyasimamia yale mazingira. Kwa hiyo Mungu alipoona ameandaa mazingira yamekwisha kukamilika, akapata wazo, akasema hapa inabidi tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya wazo la Mungu. Jinsi ulivyo ni matokeo ya wazo la Mungu. Kuna mtu aliumiza kichwa, alafu wewe ndio ukawa hivi. Pamoja kuna watu tembea yako inawakera, lakini ni matokeo ya wazo la Mungu. Yaani inatakiwa wamlaumu Mungu, wasikulaumu wewe. Yaani tembea yako wakati mwingine kuna watu unawakera sana, jinsi unavyocheka, kuna watu wakikutazama wanakasirika, lakini wewe sio matokeo ya mawazo ya watu, wewe ni matokeo ya mawazo ya wazo la Mungu. Jinsi ulivyo ni matokeo ya wazo la Mungu. Kwa hiyo kama ni matokeo ya wazo la Mungu, ndio maana Mungu alikuumba kwa namna yake. Wewe huwezi ukafanana na mtu mwingine, hauwezi ukafananishwa na mtu mwingine. Kwa nini? Wewe ni matokeo ya wazo alilokuwa nalo Mungu. Sema amen. Kwa hiyo ndio maana tunayatazama maisha yako leo. Tukiyatazama maisha yako leo, tunaona matokeo ya wazo ulilokuwa nalo. Tukiyatazama maisha yako, tunaangalia matokeo ya mawazo yako, matokeo ya mawazo yako. Huyu mtu alikuwa anawaza nini? Umeanzisha biashara, tunaliona wazo lako kwenye biashara yako. Huyu mtu aliwaza nini akatengeneza hii? Aliwaza nini akatengeneza hii? Aliwaza nini akatengeneza hii? Leo kuna watu wanatengeneza ndege na ndege inaruka angani. Tunaangalia, tukiiona ndege inapita angani, maana yake kuna mtu aliumiza kichwa, kuna mtu amewaza. Kwa hiyo ndege kupita angani ni matokeo ya wazo la mtu fulani. Kuna mtu aliumiza kichwa, kuna mtu aliwaza. Tunaona matokeo ya lile wazo, ndege inapita angani. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo tunaona Mungu kabla ya kukuumba wewe aliwaza. Aliwaza. Alipowaza akasema siwezi kukurupuka. Kama nimeshaandaa mazingira, inabidi tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akakufanya wewe kwa mfano wake. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya wazo ambalo alikuwa nalo Mungu akakuleta duniani. Sema amen. Kwa hiyo wewe haupo kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, haujadondoshwa tu hapa kwa bahati mbaya. Wewe upo kwa makusudi ya Mungu hapa duniani. Sema amen. Usipojua kwamba wewe upo kwa kusudi la Mungu, hata kufa utakufa haraka, utakufa mapema. Sema amen. Lakini ukijua wewe ni matokeo ya wazo alilokuwa nalo Mungu, utaishi kama vile Mungu anataka. Sema amen. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu nisomee tena hiyo Mwanzo. Biblia inasemaje?
Mstari wa 27.
Mstari wa 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano
Mungu akaumba mtu kwa mfano.
Kwa mfano wa Mungu.
Kwa mfano wa Mungu akaumba mwanamke.
Alimuumba mwanamume Mwanamume na mwanamke.
Akaumba mwanamke na mwanaume.
Aliwaumba.
Akawaumba.
Mungu akawabarikia.
Akawabarikia.
Mungu akawaambia.
Mungu akabariki. Mungu wazo lake ya kulilaani. Mungu alipoona ili wazo nililolileta duniani ni wazo ambalo linatakiwa liwe na muendelezo, Mungu akabariki. Mungu akabariki. Mungu alipobariki anasemaje?
Mungu akawaambia, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho Juu ya nchi.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo Chakula chenu. Wazo la Mungu, wazo la Mungu halikuishia njiani.
Biblia inasema Mungu alipomaliza kuumba mtu akabariki. Alibariki nini? Wazo alilokuwa nalo Mungu akalibariki, akaona ili wazo ni zuri, ili wazo ni jema, akabariki. Alipobariki akasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo wazo la Mungu siku zote haliwezi kuishia njiani, lazima likamilike. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna wazo la Mungu. Kuumba mtu kwa mfano wake lilikuwa ni wazo la Mungu, lakini pia kuna wazo la mtu. Kuna wazo la mtu. Hebu soma kitabu cha Mathayo 16. Mathayo 16. Kuna wazo la Mungu, lakini pia kuna wazo la mtu, mtu mwenyewe. Wazo la Mungu, alafu kuna wazo la mtu mwenyewe. Sema amen.
Amina.
Hebu sema wazo la mtu.
Wazo la mtu.
Sema tena wazo la mtu.
Wazo la mtu.
Ya, hebu tuangalie hili wazo la mtu limekaaje. Mathayo 16 mstari wa 23. Mathayo 16 mstari wa 23, Biblia inasema nini?
Akageuka.
Ni Mathayo ngapi mwanangu?
Mathayo 16:23.
Yeah.
Akageuka akawaambia Petro,
Hebu tusome kuanzia 21 ili tupate kamaana vizuri.
tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba hivi imenipasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Yesu alikuwa anajaribu kuwashirikisha wanafunzi wake. Yesu lile wazo alilokuwa nalo alijaribu awashirikishe wanafunzi ni nini baada ya siku chache kinaenda kumtokea, ni nini atakutana nacho. Anajaribu kuwashirikisha wanafunzi wake wazo alilokuwa nalo, anawashirikisha wanafunzi. Hebu rudia tena tusikie vizuri.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imenipasa kwenda Yerusalemu
wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso.
Hivi kuna mtu anaweza akaenda kuyafuata, yani ukajua kabisa sehemu fulani nikienda nitateseka, alafu akaenda. Yaani ukajua kabisa nikitoka hapa nikienda eneo fulani nitaenda kuteseka, alafu wewe ukaenda tu, inawezekana? Inamaanisha hili lilikuwa ni wazo la Mungu kwa Yesu. Kuna wazo la Mungu lilikuwepo ndani yake. Kwa hiyo lile wazo alilokuwa nalo akajaribu kuwashirikisha wanafunzi wake ili aangalie mtazamo waliokuwa nao ni mtazamo wa namna gani. Kwa hiyo Yesu akawashirikisha wazo ambalo lilikuwa ndani yake kwamba kuna nitaenda Yerusalemu, nitakutana na hao wazee, nitateswa, alafu wataniua, alafu baada ya siku kadhaa nitaweza kurudi tena. Akawashirikisha wanafunzi wake. Hebu rudia tena hapo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imenipasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee, wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
kwa wazee, wakuu wa makuhani, waandishi na kuuawa, siku ya tatu kufufuka.
Mbona Yesu anajua lile wazo? Kwa inamaanisha hili ni wazo la Mungu, sababu isingekuwa ni wazo la Mungu ambalo aliliweka ndani ya Yesu, Yesu asingeweza peke yake tu kujipeleka Yerusalemu, alafu akateswa na wale wazee, alafu akauawa, alafu siku ya tatu afufuke. Kama sio wazo la Mungu, inamaanisha angeenda kama yeye, angeteswa na wale wazee, angeuawa na asingefufuka. Lakini kwa sababu ilikuwa ni wazo la Mungu, akabidi awashirikishe. Lakini wakina Petro anasema nini?
Petro akamchukua, akaanza kumkemea akisema,
Petro akamchukua akaanza kumkemea. Yaani Petro anakemea lile wazo. Wazo la Mungu alikemewi, Petro akalikemea. Kuna watu ambao wako na mawazo, Mungu ameweka wazo ndani, Mungu anaweza akaliweka wazo ndani, yaani wewe ukaanzisha kitu, ukasikia ndani yako kuanzisha kitu ama kumshauri mtu kitu, yeye kwa sababu hana yale maarifa akaona ah, huyu anasema tu, kumbe lile ni wazo linatokana na Mungu. Kwa hiyo wazo linalotokana na Mungu halina changamoto, linakuja kwa utulivu. Kwa hiyo Yesu akabidi awashirikishe ili wazo, lakini Petro akakemea. Petro anasemaje?
Akisema, akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya nani?
huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, Ya Mungu.
Inamaanisha hili lilikuwa ni wazo la Mungu. Yesu kumkemea Petro, alimkemea kwa sababu aliona tayari anawaza kikawaida, anawaza kibinadamu. Kwa hiyo tayari hili alikuwa ni wazo la Mungu. Petro hakuwa na wazo la Mungu ndani yake, tayari roho ya ilikuwa imemuingilia Petro. Kwa hiyo Yesu alipomtazama, alipomkemea, akamwambia Petro, akamwambiaje tena? Rudia,
Bali ya wanadamu.
Rudia tena. Petro akamchukua
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu.
akageuka akamwambia Petro, Na imeshamwingia Petro, na ile roho iliyokuwa imemwingia Petro inapiga ya Mungu. Kwa hiyo Petro aliwaza kibinadamu, lakini lile wazo ambalo Yesu alikuwa nalo ni wazo la Mungu, lakini Petro akawaza kibinadamu. Petro akawaza kibinadamu. Yamkini kuna kitu unataka kufanya, angalia baadhi ya watu wa kuwashirikisha jambo lako ama mambo yako. Wakati mwingine watu wanaweza wakatumiwa na shetani. Petro alitumiwa na adui kupingana na wazo la Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza akatumiwa na adui kupingana na lile wazo ambalo Mungu ameweka ndani yako. Mungu ameweka wazo zuri ndani yako, wazo la kumtumikia, wazo la mafanikio, wazo la kuanzisha biashara yenye muonekano, wazo la kutaka kukaa kwenye ndoa sahihi, wazo la kutaka kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Lakini lile wazo unaweza ukalichukua ukamshirikisha mtu, lakini kama yule mtu sio sahihi, kama kuna roho fulani inaweza ikamtumia yule mtu akapigana na lile wazo ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo alikuwa na wazo zuri tu ambalo Mungu aliweka ndani yake, lakini aliposhirikisha Petro, Petro anamwambia hichi kitu hata hakitaweza kukupata. Hebu endelea kwa chini kidogo.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, Rudia tena mstari wa 22.
Petro akamchukua, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, asha Bwana, Haya hayatakupata. Haya unayotuambia hayatakupata. Endelea kidogo.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Huu kikwazo kwangu.
Kwa nini Yesu alipogeuka hakumuona Petro? Aliona roho ya shetani ndani ya Petro. Yaani Yesu alipogeuka ghafla, wakati Petro anaongea, Yesu hakuona Petro ndani yake. Yesu akaona roho ya shetani ndani ya Petro. Kwa hiyo Yesu alipokemea, hakukemea Petro, alikemea ile roho ya shetani iliyokuwa ndani ya Petro, iliyokuwa inapingana na lile wazo la Mungu alilokuwa nalo. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo roho ya shetani inaweza kukaa ndani ya mtu, ndani ya rafiki yako, ndani ya ndugu yako, ndani ya mtu wa karibu, lakini ile roho kazi yake ni nini? Inapingana na lile wazo la Mungu, inapingana na lile wazo la Mungu kwamba hichi unachokifanya hapo unapoteza muda, hii biashara unayofanya hapo unapoteza muda, hichi unachokifanya wewe unapoteza muda. Kwa nini? Kuna roho fulani imeshakuingia, lakini ile roho kazi yake ni kupingana, inapingana na yale mawazo uliyokuwa nayo. Una wazo zuri kabisa La kumtumikia Mungu. Je, ni roho gani inayopingana na hilo wazo? Ni roho gani inayopingana na hilo wazo? Petro hakuwa mtu mbaya, ndio maana Yesu alitembea na Petro kwa kitambo, lakini kuna roho tayari ilimuingia Petro ikaanza kupingana na yale mawazo aliyokuwa nayo, inapingana na yale mawazo ya Mungu. Lakini sio Petro alikuwa anapinga lile wazo la Mungu, ile roho ilipomwingia ikaanza kuona hichi ninachokifanya hapa, mbona kama napoteza muda, mbona kama hichi ninachokifanya napoteza muda, hii biashara niliyoianzisha hapa napoteza, hapa napoteza muda, hapa napoteza muda, huku kanisani kila siku ninapokwenda, mbona kama napoteza muda, mbona sioni majibu, mbona sifanikiwi, nimetoa sana lakini sioni mabadiliko. Ni ile roho iliyopata mlango ikaingia ndani yako, inaanza kupingana na lile wazo ambalo uko nalo. Mungu amekupa wazo zuri la kumtumikia, lakini kwa sababu kuna roho imeshapata mlango ikakuingia, inapingana na lile wazo ambalo Mungu aliweka ndani yako. Mungu ameweka ndani yako wazo zuri kabisa, nitumikie. Ameweka wazo zuri kabisa, nitumikie. Ameweka wazo zuri kabisa, fanya kazi yangu kwa bidii. Mungu ameweka wazo zuri kabisa. Kinachofanya uachane na hili wazo la Mungu, uanze kufanya biashara ambayo Mungu hakukuagiza uifanye, kuna roho imeshapata mlango. Mwambie mwenzako kuna roho imeshapata mlango.
Kuna roho imeshapata mlango.
Mwambie mwenzako tena.
Kuna roho imeshapata mlango.
Nataka uone hapa vizuri. Soma tena huo mstari, soma tena vizuri.
Akageuka.
Soma kuanzia mstari wa 21.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
Yesu aliwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
natakiwa niende Yerusalemu nikateseke kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, alafu ni uwawe, alafu siku ya tatu Hilo ni wazo la Mungu.
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Anawashirikisha viongozi wake, anawashirikisha wanafunzi wake, mimi imenipasa kwenda Yerusalemu. Anza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya mambo hayatakupata.
Akisema, hasha, Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka
Ili wazo ulilonalo ni zuri, lakini si wakati wake. Ili wazo ulilonalo ni zuri, lakini biashara unayoisema sidhani kama utafanikiwa. Hii biashara mwanadamu peke yake. Kwa hiyo Yesu aliposhirikisha wazo lake kwamba atateseka na atakufa, alafu siku ya tatu atafufuka, la Mungu ndani yake. Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa kuna wazo la Mungu ndani yake, tayari Petro alikuwa anawaza kikawaida tu, kibinadamu tu. Kwa hiyo Yesu alipomshirikisha akaanza kumwambia Yesu haya mambo yatakutokea, lakini Yesu mwenyewe akamwambia, akageuka akamkemea Petro. Kwa nini alimkemea? Kwa sababu aliona ndani ya Petro liko wazo jingine, kuna roho nyingine imeshamvamia, na kwa sababu kuna roho imemvamia, kuna wazo jingine ndani ya Petro. Ndio maana Yesu akamwambia, huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na mstari wa 24 maandiko yanasema, wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi, mtu yoyote anayetaka kunifuata aache mawazo, ajikane, Ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa
Kwa kuwa
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
atakaye kuiokoa nafsi ataipoteza, na mtu yeyote atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu Ataona.
Kwani Amina.
Sema amen. Nisomee Zaburi 139. Zaburi 139. Nyamazisha mtoto. Zaburi 139. Mstari wa kwanza anasemaje? Zaburi 139.
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Ee Bwana, Umenichunguza na kunijua.
Wewe wajua kuketi kwangu na
Wewe wajua kuketi kwangu Na kuondoka kwangu.
Umelifahamu wazo langu langu tokea mbali.
Umelifahamu wazo wazo langu Tokea mbali. Daudi anamwambia Mungu, umefahamu wazo langu tokea mbali. Mungu anajua wazo lako, sema amen. Wazo lako Mungu analifahamu. Kabla hatujaona, hatujafika mbali, tumeangalia wazo la Mungu, wazo la mtu. Sasa tunaenda kuangalia wazo la adui, wazo la shetani, wazo la shetani. Soma Isaya 13. Isaya 13. Tuone wazo la shetani likoje. Wazo la shetani kwa mtu, wazo la shetani, yaani shetani anaweza akaleta wazo lake kwenye maisha yako na maisha yako yakaharibika. Isaya 13 umefika?
Ndiyo.
Samani, Isaya 14. Isaya 14. Umefika?
Ndiyo.
Hebu soma kuanzia mstari wa 7.
Nitasoma. Dunia yote inastarehe na kutulia,
Dunia yote inastarehe na kutulia, hata huanzilisha Yaani ukianza kuimba dunia yote inastarehe na kutulia.
hata uanzilisha kuimba.
Yaani shetani kabla ya kutupwa hapa duniani alikuwa ni malaika wa sifa. Biblia inasema dunia yote ilikuwa inastarehe na kutulia pale uanzishapo kuimba. Endelea.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Naam, misunobori ikafurahi na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyetujia, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja huwaamsha waliokufa kwa ajili yako, Naam, walio wakuu wote wa dunia huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi.
Naam, misonabari ikafurahi na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini, ehe, hapana mkata miti aliyetujia, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja, huwaamsha waliokufa kwa ajili yako. Naam, walio wakuu wote wa dunia huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao Ehe.
Hao wote watajibu na kukuambia,
Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu Kama sisi?
je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi?
Wewe nawe Umekuwa kama sisi?
Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika, Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ee nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako,
Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandaza chini yako, na vidudu na kufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni.
Ulisema moyoni mwako. Hili ni wazo la adui, wazo la shetani. Kwa hiyo kuna wazo la Mungu na kuna wazo la mtu binafsi. Wazo la mtu binafsi. Tunaona tuna wazo la Mungu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Hilo lilikuwa ni wazo la Mungu. Lakini wazo la mtu, Biblia hapa imetuonyesha Yesu akati anaenda kusulubiwa, anawaambia wanafunzi wake, imenipasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi, alafu na kufa, alafu siku ya tatu nikafufuka. Petro anamwambia, haya mambo unayoniambia kwa kweli hayatakupata. Yesu anageuka anamkemea Petro, anamwambia rudi nyuma yangu shetani, kuyawazi yaliyo ya Mungu, wazo la mwanadamu. Alafu kuna wazo la adui. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Shetani alikuwa ni malaika wa sifa, anaimba sana kabla hajatupwa duniani, anaimba sana. Biblia inasema hapa, Biblia inamueleza hapa sifa zake. Anasema mstari wa 7, dunia yote ina starehe na kutulia hata uanzishapo kuimba. Yaani dunia nzima inanyamaza, kwa sababu jamaa alikuwa akiimba, alikuwa sio mtu wa kawaida. Lakini baada ya adui kumuingia, Biblia inasema Akawaza moyoni mwake. Nilisema wazo la Mungu linaanzia ndani ya mtu, linaanzia kwenye kilindi cha moyo wako. Wazo la Mungu linaanzia ndani, na shetani akitaka kulipiga wazo la Mungu ndani yako, anakuletea wazo lake ndani yako, analeta wazo la kwake ndani ya maisha yako. Wewe unaweza ukafikiria kwamba unatembea kwenye wazo la Mungu ama ni wazo la Mungu ama ni wazo la kwako, kumbe ni wazo la adui. Biblia inasemaje hapo? Anasemaje?
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye Aliye juu.
nitafanana na yeye na yeye aliye juu. Lakini
Yaani shetani wakati amepewa ile nafasi ya kuimba, aliambiwa uwe na mipaka, utaimba lakini uwe na mipaka. Yaani utaimba lakini levo yako ya kuishia ni hapa, uishie katika levo hii. Kwa hiyo aliimba lakini alipewa mipaka. Ni sawa na wewe umeajiriwa lakini una mipaka. Yaani umeajiriwa lakini umewekewa mipaka. Kuna kazi unastahili kuzifanya na kuna kazi ambazo hauzistahili kuzifanya kwa sababu umewekewa mipaka. Na shetani alikuwa ni mwimbaji lakini akawekewa mipaka. Pamoja na akiimba dunia nzima inanyamaza, lakini aliwekewa mipaka. Kaambiwa uwe na mipaka. Lakini Biblia inasema shetani alipoingiza roho nyingine ndani yake, Biblia inasema akawaza moyoni mwake. Alipowaza moyoni mwake, Biblia inasema hivi, nawe ulisema moyoni mwako nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima Wa mkutano.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Kwa hiyo lile wazo ambalo alikuwa nalo shetani alikuwa wazo la Mungu, tayari ilikuwa ni wazo la adui linapigana na lile wazo ambalo ama na ile neema ambayo ilikuwa ndani yake. Tayari Mungu aliweka kitu ndani yake, lakini lilipokuja wazo la adui likaanza kupigana na kile kilichokuwa ndani yake, akaanza kuwaza moyoni mwake, nitainua kiti changu kupita nyota za Mungu. Ehe, endelea.
Katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vya mawingu, nitafanana na yeye na yeye aliye juu, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho Za shimo.
Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia?
Wao wakuonao watakukazia macho, Ehe. Watakuangalia Ehe. Wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha Dunia?
Huyu ndiye aliyeitikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao, wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe.
Huyu ndiye aliyetikisha falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao, wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake Ehe.
Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi lililochipukizwa
Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi lililochipukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka wapi?
kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, Misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu, Hautaangushwa.
Misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu. Kwa hiyo tunaona shetani anaweza akapigana na lile wazo ambalo Mungu ameweka ndani yako, na ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, na ile karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo kuna wazo la Mungu, wazo la mtu, wazo la adui. Wazo la adui siku zote linapigana na kile ambacho kiko ndani yako. Nisomee Zaburi 139:14. Biblia inasemaje? 14. Biblia inasemaje hapo?
Nitakushukuru.
Anzia mstari wa 13.
Maana wewe
Ni mstari wa ngapi huo? 13, eh?
13.
Haya, soma.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni Kwa mama yangu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa jinsi ya ajabu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa Nilisema matokeo ya maisha yako ni matokeo ya mawazo. Matokeo ya mawazo, matokeo ya maisha yako ni matokeo ya kile ambacho uliwaza. Matokeo ya maisha yako ni matokeo ya kile ambacho umekifikiri ama kile ambacho umekiwaza. Ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amina.
Maana yake matokeo ya maisha ya mtu ni matokeo ya kile ambacho amefikiri kwenye ufahamu wake ama kwenye moyo wake.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amina.
Sema amen. Ndio maana sema Mungu kabla hajakuumba wewe aliwaza.
Amen.
Aliwaza. Alipowaza ndipo akakuumba. Hebu ona Mungu jinsi anawaza hapa. Hebu soma hiyo mstari.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, ya kutisha.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ajabu na ya kutisha.
Matendo yako ni ya ajabu.
Maana yake wewe sio mtu wa kawaida. Mungu alikuumba kwa jinsi ya tofauti. Kwa hiyo lazima ufikiri kwa namna ya tofauti, uyajue mambo kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo Mungu alikuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kabla Mungu hajafanya uumbaji wa kukuleta wewe duniani, inamaanisha Mungu alikaa, Mungu aliwaza. Sema amen.
Amina.
Dada, kesi yako imekuwaje? Simama basi. Ni tarehe ngapi?
Tarehe 18.
14.
18.
Nishike na hiyo sadaka yako. Nishike mkono. Na wewe uliyesimama hapo, uliyekaa, nyosha mikono kwa huyu mama. Tamka neno lolote ambalo unasikia ndani yako, unasukumwa kutamka juu yake, tamka. Na mimi ninamwombea madhabahuni kile mahali Mungu ameniambia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno la kinabii ambalo umenipatia kwa ajili ya mtoto wako. Asante kwa ajili ya sadaka ambayo ameipanda kama mbegu kwa ajili ya kushikilia ule unabii wake usipotee. Baba, ninamuombea, maisha yake unayajua, kilio chake unakijua, changamoto zake unazijua. Tazama hata wana wa Israeli walipokuwa kule utumwani, walipolia kilio chako, kilio chao kilifika mbinguni. Kilipofika mbinguni, uliacha kiti. Ulipoacha kiti ukashuka. Uliposhuka ulisema na Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Tazama Mungu, kilio chako, kilio cha huyu mama kimekufikia. Kilipokufikia ukaamua kushuka kwangu kwa ajili ya maisha yake. Baba, ninamuombea sadaka hii aliyotoa. Hii sadaka ni ndogo kibinadamu, lakini katika Mungu ni sadaka ambayo itakuja kubadilisha historia ya maisha yake. Baba, asante kwa ajili ya wale watu watatu niliowaona unawaleta mbele yake. Asante kwa ajili ya ile miezi mitatu uliyoitoa. Baba, naombea mwezi wa Januari. Baba, naombea mwezi wa pili. Baba, naombea mwezi wa tatu. Baba, naachilia damu ya Yesu kwenye hiyo miezi. Neema yako na nguvu, neema yako, uweza wako, neema yako, mamlaka yako. Baba, onekana ukimsaidia. Ramashaka ya ndesetebo zenteribarabababa shakatarabababa. Tazama Mungu, Ibrahimu alipoona wale watu watatu alikimbia imani, akaenda kuhimiza ndama wa ng'ombe aliye laini, akaileta kama sadaka. Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni Baba. Huyu mama nimeona watu watatu mbele yake, na kile nimemwelekeza amekuja magotini, hayuko mikono mitupu, amekamata sadaka kwenye mkono wake wa kuume. Baba, sadaka hii naibariki kabisa kwa moyo, ikalete mabadiliko ndani ya hiyo miezi. Kila kikwazo Kikaondolewe kupitia sadaka. Kila changamoto ikaondolewe kupitia sadaka. Roho ya kuchelewesha wale watu ikaondolewe kupitia sadaka. Baba, naachilia kibali. Baba, naachilia kibali, akakubalike, akakubalike. Wale watu wakifika, Baba, waone maisha yake. Baba, waone maisha yake. Wewe umeuona moyo wake, wale wataona maisha yake jinsi yalivyo na kuyabadilisha. Wewe ni Mungu unayewatumia watu kuinua watu wengine. Wewe ni Mungu, ni Mungu wa mambo yaliyoshindikana. Wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana kibinadamu, kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu, kwenye mawazo yetu, kwenye mioyo yetu. Wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Hujawahi kusema uongo. Umesema kwenye Isaya, unaliangalia neno lako ili ulitimize. Roho Mtakatifu, ili neno halitaenda bure, halitaenda bure, halitaenda bure. Litapiga kelele katika ulimwengu wa roho, litapiga kelele katika ulimwengu wa roho, litapiga kelele karamasaka kwenye masikio ya wale watu, kwenye masikio ya wale watu, kwenye mioyo ya wale watu, ili neno lako litasafiri, litapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Kama mama mjamzito, majira yake yanapofika, watu wanashindwa kumwelewa, maana anapiga kelele, anapiga kelele, maana majira yamefika. Baba, ili neno likapiga kelele kwa sababu ya majira, kwa sababu ya majira. Ninambariki, ninambariki kwa jina la Baba, ninambariki kwa jina la Mwana, ninambariki kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninambariki mtoto wako. Ninajua siku moja atatoa ushuhuda kwa ajili ya kile ambacho umefanya kwa maisha yake. Ninakubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba. Mtu mwenye akili ampigie Yesu makofi aseme amen.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Nimekwambia kabla Mungu hajafanya uumbaji aliwaza.
Matendo yako
Ndio maana wewe huwezi kufanana na mtu mwingine. Ndio maana tembea yako ni tofauti na watu wengine. Ndio maana maisha yako ni tofauti na ya watu wengine. Nikasema matokeo ya maisha ya mtu ni matokeo ya kile ambacho amekifikiria ama amekiwaza. Nikasema jinsi ulivyo wewe ni matokeo ya kile ambacho Mungu alikiwaza. Ndivyo tunakuona jinsi ulivyo. Ndio maana maandiko yanasema, Daudi anasema namna hii, nimeumbwa kwa jinsi gani?
kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Matendo yako ni ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi, pande za chini za nchi,
Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi, pande za chini za nchi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Macho ya Mungu, mawazo ya Mungu yalikuona kabla hujazaliwa. Kwa hiyo lazima utembee kwenye wazo la Mungu ili uone maisha yako ya kesho kabla hayajakamilika. Sema amen.
Amina.
Ukitembea kwenye wazo la Mungu unaanza kuona kesho yako jinsi itakavyo. 20.
Kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka nilionayo ndani yangu.
Kwa hiyo mawazo yangu unipa jawabu kwa ajili ya haraka nilionayo. Rudia.
Kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka.
Kwa hiyo mawazo yako unipa jawabu. Kwa hiyo wazo la Mungu huwa limebeba majibu ya maisha yako. Sema amen. Hebu soma tena.
Kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka
Kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka nilionayo ndani yangu.
nilionayo ndani yangu. Nimesikia maonyo
Nimesikia maonyo yanayonitayarisha, nayo roho ya ufahamu wangu unijibu.
yanayonitayarisha, nayo roho ya ufahamu wangu unijibu. Je,
Rudia tena hiyo mstari Wa pili.
wa pili. Kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka.
Kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo. Umenipa neema, umenipa kibali. Ninaita damu ya Yesu kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye hewa. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kila eneo la maisha yangu, kila eneo la maisha yangu. Roho ya mauti, roho ya mauti uliyesimama kuharibu, kuharibu, kuangamiza maisha yangu, niachie, niachie, niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha yangu yaachiliwe, maisha yangu yaachiliwe. Kila roho inayopigana, inayopigana na lile wazo ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho iangamie, iteketezwe, isambaratike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti iliyoshikilia moyo wangu, roho ya mauti iliyoshikilia moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mawazo mazuri, mawazo mabaya yanaanzia ndani ya moyo, kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti uliyeshikilia moyo wangu, nikawaza mambo mabaya, nikawaza kushindwa, nikawaza kushindwa, nisifanikiwe, nisibadilike, kwa jina la Yesu. Moyo wangu ninaukamata siku ya leo, hautawaza mambo mabaya. Naachilia damu ya Yesu kwenye moyo wangu, naachilia damu ya Yesu kwenye moyo wangu. Kila mawazo ambayo mabaya yanayoanzia kwenye moyo wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaondoe kila wazo ambalo sio sahihi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu ikapite kwenye moyo wangu, ikapite kwenye moyo wangu. Wazo ambalo ni la kibinadamu ninaling'oa, wazo ambalo ni la shetani ninaling'oa kwenye moyo wangu. Nakaribisha wazo la Mungu kwenye moyo wangu, wazo la Mungu karibu kwenye moyo wangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyosababisha nisisonge mbele, nisifanikiwe, inayoniletea mawazo mabaya, mawazo mabaya, mawazo mabaya yaliyochukua nafasi kwenye moyo wangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye maisha yangu, Shetani, imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Kwa jina la Yesu ninang'oa mapando mabaya kwenye moyo wangu. Anza kung'oa kwa jina la Yesu. Anza kung'oa, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Ni nani anaomba? Anza kung'oa, ng'oa, ng'oa, ng'oa kila pando baya ambalo adui ameliachilia kwenye maisha yako. Omba kwa jina la Yesu, kwa ajili ya moyo wako, kwa ajili ya mawazo yako.
Jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunang'oa hilo wazo, hilo wazo la adui, hilo wazo la shetani, hilo wazo la adui tunaliondoa kwenye mioyo yetu.
Matokeo ya mawazo ya mtu, ya maisha ya mtu ni matokeo ya kile amewaza. Omba sasa. Yes, yes, omba, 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 omba.
Tunaondoa kila wazo ambalo limeachiliwa na adui kwenye mioyo yetu. Hilo wazo likaondoke, hilo wazo likaondoke, hilo wazo likaondoke.
Yes, omba, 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 omba.
Wazo lolote lililosababishwa na adui likakamata moyo, hilo wazo naliondoa, ninaliondoa kwenye moyo wangu, ninaliondoa hilo wazo lililosababisha likakamata moyo,
Yes, omba, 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 omba. Yes, yes, omba. Ndio, Liondolewe, liondolewe. Damu ya Yesu, achilia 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 damu ya Yesu,
Ikafutike, ikapite, ikapite, kwenye hilo wazo, kwenye hilo wazo, kwenye hilo wazo, ninafuta, futa, futa, ninafuta, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikaondoe hilo wazo, ikaondoe hilo wazo, ikaondoe hilo wazo, hilo wazo, hilo wazo linalozuia, hilo wazo linaloleta uharibifu, hilo wazo nalifuta, hilo wazo naliondoa, hilo wazo nalifuta. Anza kufuta, futa, futa, futa kwenye fahamu, futa kwenye fikira, futa kwenye fahamu, nafuta hilo wazo lililokamata, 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 hilo wazo naliondoa kwa jina la Yesu, hilo wazo, hilo wazo, hilo wazo linalosababisha uharibifu, linalosababisha uharibifu, linalosababisha mauti, hilo wazo nalifuta, hilo wazo nalifuta, hilo wazo nalifuta, hilo wazo nalifuta, ninaachilia damu ya Yesu ikapite, ikapite, hiyo damu ya Yesu ikapite, hiyo damu ya Yesu ikapite kwenye kila wazo, kwenye kila wazo likapokee damu ya Yesu ikapite, wazo ambalo sio sahihi likaondoke, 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 wazo ambalo sio sahihi likaondoke kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, likaondoke, likaondoke, hilo wazo, hilo wazo, hilo wazo, nalifuta, futa, futa, nalifuta, futa, futa, nalifuta, futa, futa, nalifuta, futa, futa, hilo wazo ambalo sio sahihi.
Kwenye utumishi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, Roho Mtakatifu, achilia wazo lako kwenye kazi zangu, achilia wazo lako kwenye moyo wangu. Lile wazo la kibinadamu ninaliondoa, lile wazo la shetani ninaliondoa. Roho Mtakatifu, achilia wazo la Mungu, achilia wazo la Mungu ndani ya maisha yangu, achilia wazo la Mungu ndani ya biashara yangu, achilia wazo la Mungu ndani ya utumishi wangu, achilia wazo la Mungu ndani ya uimbaji wangu, achilia wazo la Mungu kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninalikaribisha wazo lako kwenye maisha yangu, wazo lako kwenye maisha yangu, wazo lako likabadilishe historia ya maisha yangu, wazo lako likabadilishe mipango yangu, wazo lako likabadilishe hatima yangu, wazo lako likabadilishe muonekano wangu, wazo lako likabadilishe hatua zangu, wazo lako likabadilishe kipato changu, wazo lako likabadilishe ufahamu wangu, wazo lako likabadilishe mwenendo wangu, wazo lako likabadilishe tabia yangu, wazo lako likabadilishe kila kitu kwenye maisha yangu. Nyamaza, nyamaza. Baba, nakushukuru kwa sababu wazo lako litabadilisha maisha yetu, litabadilisha misimamo yetu. Wazo lako. Yawezekana tuna misimamo ya kibinadamu hatuwezi kujua, lakini wazo lako libadilishe misimamo yetu. Wazo lako limebeba kusudi, wazo lako limebeba hekima, wazo lako limebeba mtazamo, wazo lako limebeba maono mapya, wazo lako limebeba fikra mpya, wazo lako limebeba muonekano mpya, wazo lako limebeba kila kitu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu, tunahitaji hilo wazo, tutembee nalo, tutembee nalo. Tuna mawazo yetu kama wanadamu, tunafikiri kama wanadamu, lakini tunahitaji wazo linalotoka kwako. Wazo linalotoka kwako tunalihitaji. Wazo linalotoka kwako tunalihitaji. Tunashauriwa na watu wengi, tunaambiwa vitu vingi, lakini tunahitaji wazo linalotokana na wewe. Baba, nakutukuza. Asante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako uliowapa neema na kibali wakawepo madhabahuni siku ya leo. Baba, mimi ninawabariki na ibada hii.
Baba, tunaiairisha mahali hapa, itaendelea kwenye nyumba zao, itaendelea kwenye mioyo yao,